Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye mastori ya michezo ya Battle TV na hii ni Sports Battle. Kwa mara nyingine tena tunakutana kupiga stori nyingi za michezo ambazo zinapata ku make headline sana Bongo Tanzania. Kubwa zaidi leo ni Simba Sports Club wanaikaribisha Singida Big Stars ya mkoani Singida, moja kati ya mechi ngumu ambayo wengi wanaizungumzia itakuwa hivyo kutokana na timu zote mbili kuwa na vikosi bora katika ligi hii ya msimu huu NBC mwaka 2022 2023. Mechi ya kwanza ambayo ilipigwa katika dimba la Liti pale mkoani Singida ilikuwa ni mechi ngumu ambayo walitoka kwa sare ya bao 1-1, mechi ambayo ilikuwa ngumu kwelikweli, mechi ambayo ilisababisha majeraha kwa wachezaji wa Simba. Kwenye mchezo huo wachezaji wengi wa Simba walipata majeraha kwenye mchezo ambao ulipigwa pale katika dimba la Liti mkoani Singida. Sasa Singida wanakuja wanakuwa wenyeji wa Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba akiwa anataka kulipiza kisasi baada ya mchezo wa kwanza kutoka bao 1-1 na Simba kuondoka kwa uchungu kwelikweli kwenye mchezo ule. Lakini pia Singida Big Stars wao kwa upande wao wanataka kuhakikisha ya kwamba Simba hawezi kupata alama tatu, Simba hawezi kuvuna alama tatu kwenye mikono yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu kwa pande zote mbili, lakini ukiangalia ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Ni mechi ambayo ukiangalia huenda nguvu ya pesa ikawekwa hapo kwamba bwana, ukifanikiwa kumfunga Singida wewe Simba Sports Club kuna dau nono litatoka, lakini hata Singida kwa habari ambazo nimezipata kuna dau nono ambalo limetolewa endapo akifanikiwa kupata ushindi dhidi ya Simba Sports Club. Kama ambavyo unaelewa, wanapokutana Singida na Simba mechi inakuwaga ni ngumu kwelikweli, na Singida wamewekewa donge nono kuhakikisha ya kwamba wanapata matokeo kwenye mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club kuna wachezaji wao ambao watawakosa kwenye mchezo wa leo. Kuna wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi cha Simba ambao watakosekana kwenye mchezo huu wa leo. Majina ambayo yanatajwa kukosekana kwenye mchezo wa leo ni mchezaji Moses Phiri ambaye bado majeraha yake hajakuwa kwenye fitness mzuri, lakini bila kumsahau Peter Banda ambaye na yeye bado hajawa vizuri kwa sababu ya majeraha. Inonga Baka kuna asilimia chache ya kumuona kwenye mchezo wa leo kutokana na majeraha ambayo naye aliyapata, lakini bila kumsahau wanakwambia beki chuma, beki kisiki, huyu si mwingine ni Joshua Onyango, naye pia majeraha. Kwa hiyo kuna asilimia chache ya kumuona kwenye mchezo huu wa leo, lakini pia yapo majina wengine ambao wanasemekana kama hayako sawa na inawezekana pia wasionekane kwenye mchezo wa leo kutokana na majeraha ambayo wameyapata kwenye mechi zilizopita. Lakini ukiangalia kwa upande wa kocha Robertnho baada ya kutoka nyumbani kwao Brazili kwa masomo, leo anarudi kukaa kwenye benchi kwa mara nyingine tena katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Singida. Simba Sports Club wanarudi kukaa kwenye mechi hii wakiwa na matokeo mazuri kwenye mchezo ambao ulipita ambao waliyapata kule mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini Simba walifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 kule ugenini jijini Dodoma. Sasa kazi ni leo kuhakikisha ya kwamba wanapunguza gepo la pointi na watani wao ambao wanaongoza ligi, na Simba akiwa na alama 50, huku mtani wake akiwa na alama 56. Kwa hiyo leo ambacho wanatakiwa kukifanya Simba Sports Club ni kwamba kupunguza zile alama mradi baki pointi 3, wamwachie mtani wao siku ya kesho, na wao mechi yao itakuwaje. Hii ni mechi ngumu kweli kweli, na kila mmoja ana mashaka na mechi hiyo, na kila mmoja anajizatiti. Mashabiki wa Simba wanakuambia ya kwamba iwe isiwe lazima leo washinde. Hata kocha Robertnho kwenye press conference na waandishi wa habari alisema ya kwamba ni mchezo mgumu, lakini wamejipanga vilivyo kuhakikisha ya kwamba wanapata matokeo kwenye mchezo huo. Lakini kocha wa Singida Big Stars kwa upande wake amekwambia ya kwamba ni mchezo mgumu dhidi ya Simba Sports Club kutokana na matokeo ambayo yalipita katika dimba la Liti na sare ya 1-1. Kwa hiyo kwa mchezo huu wao kwa upande wao watahakikisha ya kwamba wanapata matokeo iwe isiwe. Ni moja kati ya mechi ambazo kwenye msimu huu toka ligi ya NBC Premier League kuanza mwaka 2022 2023 ni moja kati ya mechi ngumu ambazo zimetoka kupigwa na kila mmoja kwa upande wake anazungumzia hii inakuwaje, na iwapo Singida akiweza kumzuia Simba Sports Club leo, mambo yatakuwa magumu zaidi kwa upande wa Simba na mashabiki wa Simba Sports Club watakuwa kwenye hali ngumu zaidi kutokana na nafasi, tunasema nafasi. Mashabiki wa Simba wanatamani kuiona ya kwamba Simba wanamaliza kwenye nafasi nzuri ya ligi. Kwa hiyo mambo yakiwa ndivyo sivyo, mashabiki wa Simba hawatakuwa na furaha kabisa. Lakini pia kwa upande wa Singida kile ambacho wamekizamilia, mambo yakiwa ndivyo sivyo, watakosa ile fedha ambayo wameahidiwa. Leo watu wanategemea kumwona Robertnho bwana Mbrazili baada ya kutoka kwenye masomo nyumbani kwao. Wanategemea kumwona Robertnho Mbrazili ambaye alikuwa kwenye masomo kule nyumbani kwao na sasa hivi amerejea tena Simba Sports Club. Kuna kitu gani ambacho amekuja nacho? Kwa sababu Juma Mgunda naye baada ya Robertnho kurudi alienda kumuona mama yake. Kwa hiyo Robertnho atakuwa na mikoba yote leo. Leo anaweza akakava sehemu kubwa yeye kutokana na mazoezi ya mwisho ya timu hiyo, hata kama Juma Mgunda amerejea, lakini yeye ndiye atakuwa na nafasi kubwa ya kuhakikisha anafanya hivi nafanya hivi, kwa sababu kwa mazoezi ya mwisho kwa asilimia kubwa ameyafanya yeye. Mfuatiliaji wa Battle TV, kwa upande wako unaiweza ukaionaje hiyo Simba? Wachezaji muhimu wao watakosekana kwenye mchezo huu wa leo, lakini pia tunategemea kuona kikosi ambacho leo kitabadilika, kwa sababu kwenye michezo miwili iliyopita Simba iliyokosa wachezaji wengi sana kwenye michezo hiyo. Mchezo wa zidi na Dodoma Jiji, Simba walikosa wachezaji wao muhimu karibia wachezaji 9 walikosekana. Kwa hiyo leo wapo wachache ambao watakosekana, lakini wapo wengine ambao wataweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Ni Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars. Unapoambiwa Singida Big Stars sio timu ya kawaida. Wamesajili wachezaji wa maana. Kuna wa Brazil pale, kuna pesa ipo. Kwa hiyo ni timu ambayo huwezi kuiadaa kivyovyote, kwa sababu kwa miaka ya nyuma ilikuwa inapokuja swala la hivyo timu kubwa kama ambavyo zinazungumzwa Simba na Yanga, wengi walikuwa wanazungumzia kama kuna nguvu pale ya fedha inatumika kwa marefari, lakini pia kwa timu pinzani ambao wanakutana nayo. Lakini kwa sasa hivi kuiadaa timu kama Singida Big Stars ni ngumu kwelikweli, kwa sababu na wao pia mzigo upo. Tuone kitu gani kinatokea kwenye mchezo huu wa leo. Na mfuatiliaji wa Battle TV, nataka kujua kwamba we karata yako hapo unaiweka wapi? Karata yako kwenye mchezo wa leo unaitupia wapi dhidi ya Singida Big Stars? Mimi karata yangu naiweka kwa hapana, siwezi kukwambia bwana. Kikubwa acha komenti yako tuweze kwenda sawa, lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe kwa update nyingi za Battle TV. Thank you.